Mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa tuko na maoni ya watu hapa baada ya PCK bwana kuja na kuandika ujumbe mwingine tena kwa sababu asubuhi aliweza kupata matusi mengi sana kwamba baada ya kumpiga mikwara Diamond kwamba Diamond ni marufuku kutumia jina la Wema Sepetu kwa sababu ni mke wangu mtarajiwa, so ni marufuku kutumia hilo jina kupromoti nyimbo zako.
Mke wangu mtarajiwa. Nyimbo zako.
Watu wakasema PCK acha upumbavu kujifanya wewe ni mtu wa Wema Sepetu wakati Wema Sepetu alishakuacha zamani.
Sawa. Kitambo.
Unaona, sasa baada ya kuonekana matusi amekuwa ni mengi na nini, amekuja tena akamposti Wema Sepetu alafu na kusema kwamba enjoy wangu, kwani mnateseka?
Okay, kwa nini mnateseka?
Enjoy Wema wangu, kwani mnateseka? Kwani sisi ni wa kwanza kugombana na kurudiana?
Okay.
Anasema yes, tumerudiana, but ninawaahidi Wema atakuwa mwanamke wa kwanza Tanzania kumiliki Ferrari. Anasema bado wiki mbili tu itumwe Bongo, lazima respect yake rudi bwana.
Kama mwanzo. Sije kuwa kama vile alivyokuwa anasema kipindi kile Kajala anaonekana yuko Dubai, alafu naye akaonekana yeye ndo akasema kwamba yeye ndo kampeleka kule na akaja akamposti, alafu Kajala akaja akamwashia moto, aliaibika jamaa. Sasa hivi tena sasa anajifanya kwanza kumuongelea Wema Sepetu, atakuja aibike tena bure. Ila shaka zoea wewe kusemwa.
Huyu anasema kwamba nimelala nimeota Wema amepata mtoto wa kiume. Mungu asikie ndoto zangu, iwe kama nimeota vitu vya kweli. Nina imani waliosema kama hazai Mungu ataenda kutenda miujiza yake. Anasema kama naona amini hivyo sema amen, kwa sababu Mungu ni mkubwa. Wanaongeza kwamba kwa nini usiwaze kumpatia mtoto PCK hiyo hela ambayo umeahidi kumnunulia gari, kwa nini usihangaike hospitali kumpatia Wema mtoto? Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba ndo usishangae Wema kurudiana na Diamond, unajitekenya alafu nacheka mwenyewe. Anasema wewe anasema kwamba wewe mwenyewe ni Mrundi. Anasema sijui uko kwenu hakuna wanawake. Anasema mpaka uzidi kumng'ang'ania Wema wetu na midomo yako kama deshi. Akasema akili kichwa kikubwa, akili kisoda. Anasema kwani wewe ndo umemtoa bikra? Anasema pambana na mke wako Hamida mwenye ubibi wake. Anasema nyoa mtu mzima akili jamani. Akaandika tena hapo tusi kweli kweli. So huyu hapa ana mke kumbe, ana mke anaitwa Hamida.
Anaitwa Hamida. Mke wake kabisa. Lakini sema tu ni si dini na ruhusu dini ya Kiislamu. Kwa hiyo mshikaji ni Muislamu naye pia anapita katika msingi ya dini, anaweza kaongeza mke mwingine kwa sababu uwezo anao. Huenda hata Hamida huyo ameshamruhusu, basi hawa tu hamna tatizo. Kwa ndio maana anafanya hivyo. Kwa msiogope
Au mwingine sasa kwamba yani umemaliza, silipendi hili jamaa mpaka Mungu anajua linapenda kusumbua Wema wetu sana.
kila siku.
Yeah. Huyu mwingine sasa kwamba anasema kwamba Wema hatakataa kwamba Wema hatakaa, okay, kwamba Wema hatakaa arudiane tena na wewe. Mwanaume kama huyu wa hovyo nani atampenda? Kwa sababu kwamba wewe kaka Wema kaanza kunenepa, mwache Wema wangu brother. Anasema una nini lakini wewe binti yetu anataka unataka ajute mara ngapi? Anasema ukiachwa achika.
Kwa mwamba ameshindwa ku move on kabisa. Kama PCK anajipostisha hivyo na ashasema, of course ashasema kwamba yeye hawezi kuwa na mwanamke ambaye kaisha, amebaki mifupa. Umeona? Lakini sasa hivi tena unaanza kuona na post, ndio maana watu wanasema kwamba mbona tumuelewagi PCK? PCK kasimamia wapi? PCK yeye lengo lake hasa ni nini? Watu wanashindwa kuelewa kabisa.
Umeingia sasa kwamba inaonyesha Wema ana utundu fulani hivi kwenye kitanda. Mbona maex wake wote hawamsahau? Kweli, don't judge a book by its cover.
Kwamba huyu mtoto kwa nini kila mtu anamkumbuka? Kila mtu anakuwa anamuongelea Wema Sepetu, Wema Sepetu ana nini cha special? Hapo tunabaki sisi hatujui chochote na hatutaki comments yoyote.
Kwa sababu kwamba hivyo PCK hela unazitoaga wapi? Au ukoo wenu ni wa majambazi nini? Juzi hapo inaonekana amenunua bastola.
Kwa Alikuwa anachukua ananunua bastola na anafundishwa jinsi ya kutumia.
Juzi hapo pengine akaonyesha yuko Dubai ananunua macheni ya gharama kubwa.
Pia kuna sehemu nyingine pia ana madola mengi kwenye gari anapeleka. Sasa watu wanamwambia, wanajiuliza anafanya mchongo gani? Huyu mshikaji, huyu mwamba anapenda sana kukorofishana na wanawake. Unakumbuka hata kipindi cha nyuma alikuwa alimzungumzia Zari kwamba wana events Zari All White Party Malawi huko. Zari akaja juu mpaka akaanza kuelezea hili swala, akasema ni uongo, ni mojawapo wa watu ambao ni matapeli.
Alafu watu wanalifahamu sana.
Huyu ni mojawapo wa watu matapeli. Zari akasema kwamba hao ndio wale matapeli wanatumia picha yangu kuweza kutapeli watu. Sijaongea naye dili yoyote. Afrika mwambia Zari, unajua afu inatishia. Yaani ukishalitishia linakutishia. Nimwambia kwamba kufikia saa 12 kama hujarudisha hela yangu na tutatoa vitu vingine ambavyo na utajusha kunifahamu mimi. Yaani waga PCK haogopi. Yaani ukishamtishia bora tu kanyamaza.
Hapo baadaye akanyamaza.
Alinyamaza, alikaa kimya tu yani. Zari kaa akuongea chochote na mshikaji kwa sababu si hakuna ukweli. Na yeye anavunga na anakaa. Kwa hiyo hapo Wema Sepetu akijichanganya kumjibu, basi hapo ni kesi nyingine tena. Anakuja na document za kutosha. Huwa yuko hivi, ana tabia hii, unajua zile. Na ndio maana hata Diamond asivi hapo Diamond hajamjibu chochote, lakini ingetokea Diamond akamjibu, angemwambia usije kuniomba msaada wewe, huna chochote. Unajua anaposti hata picha kwa sababu huwa kuna picha ambazo Diamond yeye ndo akafanya mchongo.
Sasa ile show ya Marekani,
Alafu yeye kuna picha nyingi sana waga nazo za Diamond wapote.
ile tour ya Marekani.
Sasa anaweza kaposti hata picha ya TBT moja ya zamani sana akamwambia kwamba hapo alikuwa ananiomba hela. Umekuja kuniomba hela, hapo ulikuwa umeishiwa. PCK ni ana mambo, kwa hiyo bora tu akiongea unamwacha tu, mwisho wa siku anakuja yeye
Lakini jamaa anafahamika kwa mastaa.
anafahamika kwa mastaa. Yaani kwa sababu mimi nashangaa picha nyingi sana, mara yuko na kina Kofi, kina Alikiba.
Alikiba.
Yaani kibongo bongo karibia wote. Hakuna mtu ambaye amfahamu PCK. Anafahamika kiukweli. Na ni mwanaharakati, sijui mwana ambaye anaweza kaposti anasema na wadai hela zangu. Alikuwa kuna kipindi anasema kwamba anamdai pesa, alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Naomba hela yangu. Akasema jamaa vipi huyu? Mwana anadai viongozi hadharani hivi. Anataka hela yake. Nimechoka kuzungushwa. Na wewe Steve Nyerere ndio ulisababisha nikampa pesa huyo mtu wako. Nataka hela yangu. Akasema haya bwana, haya bwana Patrick.
Kwa sasa kwamba wewe naye ni kigeugeu bwana. Ulituuliza Simba kaya kwamba anasema wewe naye kigeugeu ulituuliza Simba kayaanzisha unataka upate pa kutokea. Anasema umaarufu wengine kwamba umaarufu wengine utakuja kuwaua jamani. Anasema ulikuwa wapi before Diamond kutoa ngoma? Huyu mwingine anasema kwamba wewe ulomtusi Wema na kumzalilisha. Anasema kuwa ni ombaomba wa pesa, kwamba unamtumia mtoto wake ajiuze ili maisha yaendelee, leo ndo akurudie kweli?
Kwamba alimwambia Wema Sepetu ni ombaomba.
Anasema kwamba lazima utakuwa umemroga, yani Diamond kumsifia tu tayari umeibuka na jipya. Ama kweli twiga chanjo ya COVID, kwamba ama kweli twiga chanjo ya COVID-19 usipochanja Ulaya uendi.
Wema Sepetu.
Sijui ana maana gani.
Yaani maana ni chanjo ya COVID-19.
Ama kweli twiga.
Yaani Wema Sepetu ni ndo twiga.
Kwamba ama kweli twiga. Okay, sasa nimemuelewa kwamba Wema ni chanjo ya COVID-19, usipochanjwa
Wendi Ulaya.